Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Dilma Rousseff, rais aliyesimamishwa Brazil, ajitetea mbele ya seneta nchini humo na kusema hajafanya makosa anaotuhumiwa nayo. Vituo viwili vya redio ya FM vyafungiwa na serikali ya Tanzania kwa madai ya kumdhihaki Rais John Pombe Magufuli. Wanaume wengi takriban asilimia 40 katika kijiji kimoja China wajikuta katika hali ya ukapera. Wanawake wako wapi?
Maafisa watatu waandamizi wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki nchini Kenya wafikishwa mahakamani. Wanalaumiwa kwa mipango mibovu iliyowakumba wanamichezo wa Kenya walioshiriki michezo ya Olimpiki mjini Rio, Brazil.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Katika jitihada ya kuiokoa kazi yake, rais wa Brazil aliyesimamishwa kazi Dilma Rousseff leo hii amelihutubia baraza la seneta. Wiki hii ni ya maamuzi nchini Brazil, kwani wanasiasa nchini humo hatimaye watamaliza sakata la kumwondoa madarakani, jambo lililowashangaza watu nchini humo kwa kipindi cha miezi 9. Katika siku zijazo bunge litapiga kura kama wamshtaki Bi Rousseff kwa madai ya kuficha kuongezeka kwa nakisi ya bajeti nchini humo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Iniciar.
Hii huenda ikawa ndio hatima yake ya urais Dilma Rousseff. Kujitetea kwake kwenye baraza la Senate ndio kutaamua majaliwa yake siku za usoni, lakini inaelekea hivi sasa anahitaji miujiza ya kweli kujinasua.
Nesse momento, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva.
Tazama mambo yalivyobadilika. Ilikuwa ni mwaka 2010 tu wakati alipopewa heshima zote na mtangulizi wake Lula da Silva. Rais wa kwanza mwanamke nchini Brazil aliendelea na kushinda awamu ya pili, japokuwa si kwa kura nyingi. Lakini kuporomoka sana kwa uchumi na kashfa za ufisadi kuliwafanya watu wajitokeze mabarabarani, wengine wakimuunga mkono rais wao wakati akikabiliwa na kampeni za kutaka kumwondoa madarakani, na wale watu wanaounga mkono wapinzani wake wa kisiasa. Na leo hii amekuwa mkakamavu na kuzungumza katika baraza la Senate akisisitiza kwamba mashtaka dhidi yake kwamba alibadilisha akaunti za fedha ili kuonyesha kwamba serikali yake haikuwa na deni kubwa, yote haya yalichochewa kwa sababu za kisiasa.
Para olhar diretamente nos olhos de Vossas Excelências e dizer com a serenidade dos que nada têm a esconder que não cometi nenhum crime de responsabilidade.
Na kutazama machoni mwako, na nasema kwa utulivu kama mtu ambaye hana la kuficha, mimi sijafanya ubadhirifu wowote wa bajeti.
Não cometi os crimes.
Je, kujitetea kwake huku kwa dhati kutamsaidia? Tutajua baadaye wiki hii wakati wabunge watakapopiga kura ya kumwondoa kabisa madarakani au wamrejeshe tena. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkataba wa kusitisha vita umeanza kutekelezwa nchini Colombia na kumaliza vita vilivyodumu muda mrefu zaidi na kusababisha maafa makubwa. Kiongozi wa kundi la waasi la FARC, Timochenko, ametangaza kuwa vita dhidi ya serikali vimemalizika na kuagiza wapiganaji wake wote waweke silaha chini kufikia saa 6 usiku. Upande wa jeshi la serikali pia umetekeleza makubaliano hayo ya amani. Waangalizi wa uchaguzi wa Gabon kutoka Muungano wa Ulaya wameutaja kuwa ulikosa uwazi. Rais wa sasa Ali Bongo na mpinzani wake Jean Ping wote wamejitangazia ushindi. Bwana Ping amemtaka rais akubali matokeo na kuambia raia wa Gabon wawapiganie chaguo lao. Lakini upande wa Rais Bongo umesisitiza kuwa wao wamejiandaa kutawala muhula wa pili. Matokeo ya mwisho yatatangazwa siku ya Jumanne. Madaktari nchini Yemen wamesema kuwa zaidi ya watu 50 wameuawa katika shambulio jipya kwenye mji wa Aden. Maafisa wamesema kuwa mlipuaji wa kujitoa mhanga alipeleka gari ndani ya makao makuu ya wapiganaji wanaounga mkono serikali. Kundi la Islamic State limedai kuhusika. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amegonga tena vichwa vya habari baada ya serikali kufungia matangazo ya stesheni mbili za redio kwa madai ya kutangaza maneno ya kumdhihaki.
Kumekuwa na hisia tofauti nchini humo juu ya utendaji kazi wa Rais Magufuli tangu kuingia madarakani mwezi Novemba mwaka uliopita. Punde tu baada ya kuchaguliwa, Rais Magufuli alisifika nchini Tanzania na duniani kote kama kiongozi wa kuigwa, hasa kutokana na juhudi zake za kukabiliana na ufisadi. Miongoni mwa hatua alizochukua ni kuainisha sekta kukusanya kodi nchini na kuwafuta kazi maafisa waliohusishwa na ufisadi. Alipoingia pia aliagiza kutolewa elimu ya bure kwa wanafunzi wa shule za msingi hadi sekondari. Alipendekeza kupunguza malipo ya wafanyakazi wa umma wanaolipwa mshahara wa juu na pia kupunguza utumiaji wa fedha za serikali, huku akiimarisha utendaji kazi wa wafanyakazi wake. Lakini msumeno huo umekata pande mbili, ambapo sasa licha ya pongezi nyingi, baadhi wameanza kulalamika wakidai kuwa anakiuka mipaka yake. Mwezi Desemba, baadhi walishtumu hatua yake ya kupiga marufuku dhifa za gharama wakati wa sherehe za serikali. Badala yake, rais aliwataka watu wafanye usafi mitaani mwao. Mwezi Juni, Rais Magufuli alipiga marufuku mikutano ya kisiasa nchini humo kwa maelezo kuwa inatishia kuleta vurugu. Upinzani walitangaza kufanya maandamano tarehe 1 Septemba. Na hii leo serikali imefungia stesheni mbili za redio kwa kosa la kumdhihaki rais, huku gazeti moja mwanzoni mwa mwezi huu nalo lilifungiwa kwa kosa hilo hilo. Na sasa naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Profesa Kitila Mkumbo kwa njia ya Skype akiwa mjini Kigoma. Karibu sana Profesa. Hatua alizochukua Rais Magufuli kufikia sasa zinamweka vipi katika mizani ya kisiasa nchini Tanzania?
Kwa upande wa kisiasa ni kwamba hatua mbalimbali ambazo anachukua, kuna hisia nyingi hasa kutoka katika vyama vya upinzani kwamba pengine hazingatii sheria na katiba katika hatua ambazo anazichukua, hasa hatua za hivi karibuni za kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa, mikutano ambayo imeainishwa kwenye katiba na vile vile imeainishwa katika sheria ya vyama vya siasa Tanzania. Na huo ndio mgogoro ambao upo, ambao unajaribu kushughulikiwa na makundi mbalimbali. Hili limeibua hisia kali, limeibua mijadala mikubwa na limeibua harakati nyingi za vyama vya upinzani hadi ambapo tunaongea hii leo.
Wengi walimsifu sana katika hatua zake za mwanzo, sasa wanalalamika wembe unapowanyoa na hisi. Je, Rais Magufuli amebadilika ama ni yule yule anaendeleza tu makali yake?
Kusema kweli hajabadilika kwa maoni yangu, ni kwamba hatua ambazo alikuwa anachukua bado anaendelea kuzichukua, hizo ambazo anashughulikia ufisadi, hizo hatua za kubana matumizi na kuhakikisha kwamba serikali inakusanya kodi ya kutosha. Lakini upande mwingine ni kwamba Rais Magufuli alikuwa hajaonyesha makucha yake katika upande wa siasa, na ndio hasa anayaonyesha. Na kwa kweli alianza kuonyesha mapema bungeni jinsi ambavyo uchaguzi wa spika na naibu wake ulipofanyika, jinsi ambavyo vikao vya bunge vimekuwa vikiendeshwa, lakini vile vile ile swala la uchochezi, mashtaka ya uchochezi yamepamba moto sana, makosa ambayo wakati wa Rais Kikwete yangeweza kupotezewa, lakini sasa hivi kusema kweli hayapotezewi. Inamaanisha kwamba kwa sasa waandishi wa habari pamoja na watu wengine ambao wanatoa maoni itabidi kuwa makini zaidi yale maneno ambayo kuwa makini zaidi katika kuchagua maneno. Kwa hiyo hili ndilo ambalo linadaiwa kwamba kuna tishio halisi juu ya mustakabali wa demokrasia katika nchi ya Tanzania pamoja na uhuru wa kutoa maoni, na hii ni ishu kubwa kwa sasa.
Profesa, hapo umezungumzia swala la kupotezea wakati wa rais wa awali Kikwete alikuwa anapotezea, na vile vile umetaja hapo demokrasia. Ukipitia mitandao ya kijamii unaona kuna mjadala pia, watu wanaulizana demokrasia au maendeleo, lipi zaidi?
Ukweli ni kwamba, na mimi nimelisema mara nyingi, demokrasia na maendeleo ni vitu viwili ndani ya shilingi moja. Huwezi kukanyaga kimoja usikikanyage kingine. Kwa hiyo huwezi wewe ukasema unakanyaga demokrasia ukapata maendeleo. Tafiti zote duniani zinaonyesha kwamba demokrasia ni kichocheo cha maendeleo. Huwezi kwa muda mrefu ukadhani kwamba unaweza ukapiga hatua kubwa za kimaendeleo bila demokrasia. Demokrasia sio kikwazo, demokrasia ni kichocheo cha maendeleo. Lakini demokrasia ni muhimu kama bidhaa peke yake kwa sababu ni msingi wa uhuru. Uhuru ndio jambo kubwa ambalo linatofautisha binadamu na wanyama. Na hata tumewahi kusema siku nyingi kwamba jambo lolote ambalo linanyima uhuru ni jambo la ovyo, hata kama linaleta shida namna gani. Kwa hiyo demokrasia na maendeleo ni vitu vya msingi kwa pamoja.
Shukran sana. Ni Profesa Kitila Mkumbo huyo akiwa mjini Kigoma nchini Tanzania. Wakati huo huo, polisi nchini Tanzania iliwakamata na kuwahoji viongozi watano wa chama cha upinzani Chadema, akiwemo mpinzani mkuu wa Rais Magufuli Edward Lowassa. Hata hivyo, viongozi hao baadaye wameachiwa kwa dhamana na watahitajika kuripoti polisi tarehe 1 Septemba. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Brazil aliyesimamishwa kazi Dilma Rousseff ametoa wito kwa wabunge kupiga kura kwa njia ya demokrasia na wasimwondoe madarakani. Amesisitiza hakufanya uovu wowote na kwamba kesi yake imechochewa na sababu za kisiasa. Serikali ya Tanzania imepiga marufuku vituo viwili vya redio kwa madai ya kumdhihaki Rais John Pombe Magufuli. Akitoa tangazo hilo, waziri wa habari na mawasiliano amesema vituo hivyo vimekuwa vikichochea umma kuleta fujo nchini. Hisa katika benki za biashara nchini Kenya zimeendelea kuporomoka siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupitisha sheria iliyozua utata ya kudhibiti viwango vya riba. Sheria hii mpya inadhibiti kiwango hicho kwa 4% juu ya kiwango cha Benki Kuu ambacho kwa sasa ni 10.5%. Benki pia zitalazimika kulipa amana ya 70%. Wachambuzi wameonya kuwa hisa zitaendelea kuporomoka kutokana na wawekezaji kuitathmini sheria hiyo. Emmanuel Igunza anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Unapotembea katika mitaa ya jiji kuu la Nairobi, unaweza kudhani kwamba hapa ni kitovu cha biashara nchini Kenya. Kwa mfano, katika mtaa huu wa biashara ambao ni maarufu sana nchini, utaweza kuona maduka mengi madogo madogo kama haya. Lakini ukitaka kufungua biashara ndogo kama hii, utafanyaje? Je, utachukua mkopo kwenye benki? Lakini hapa kumbuka, viwango vya riba huwa juu sana, angalau 25%, jambo ambalo linazuia biashara nyingi mpya. Viwango hivi vya juu vimewafedhesha sana wafanyabiashara, na makundi ya kutetea watumizi wa bidhaa yametaka sheria itakayoweka viwango hivyo chini. Na sasa hilo huenda likafanyika. Hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta alitia saini mswada ambao utadhibiti viwango hivyo hadi 4% tu juu ya vile vilivyopendekezwa na Benki Kuu. Viwango vya sasa ni kama 10% hivi. Hii ina maana malipo ya mikopo kadhaa huenda ikapunguzwa, lakini hilo litategemea jinsi sheria itakavyotekelezwa. Kariuki Maina alianzisha biashara ya vinywaji hapa jijini Nairobi mwaka mmoja uliopita. Alitumia fedha zake mwenyewe mwanzoni, lakini alipata matatizo tele alipotaka kupanua biashara hiyo.
Biashara nyingi sana zilikuwa unachukua loan kwenye benki, lakini wakati ambapo unalipa baada ya muda unapata kwamba zile interest rates zitaongezeka asilimia, kama kwa mfano ulikuwa unalipa asilimia 15 kila mwezi, waambiwa baada ya mwaka moja sasa walipa asilimia 25, na huwezi kataa.
Wanaunga mkono sheria hiyo wanasema itachochea ukuaji wa uchumi na maendeleo, lakini wadadisi wengi wanasema mabenki huenda yakapunguza idadi ya mikopo yanayotoa kwa biashara ndogo ndogo kama hizi.
Those that fall outside that will then have to possibly now access credit from the alternative markets, the informal sector, you've got the
Biashara zinazoangukia nje ya wigo huu zitalazimika kutafuta mikopo kutoka kwingineko, kwa mfano katika sekta zisizo rasmi ikiwemo Shylock, ambazo ni sekta zisizodhibitiwa.
including Shylock, for example, the unregulated informal sector.
Maelezo zaidi kuhusu mpango huu hayajatolewa, kwa hivyo hatujui viwango vipya vya riba vitakuwa vipi. Lakini kwa Wakenya wengi mpango huu mpya ni nafasi kubwa. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Jamii huwawekea shinikizo wanaume wengi nchini China wakati wanapotimia umri wa miaka 20 au zaidi, ikitaka wafunge ndoa. Lakini wanawake wengi nchini humo huelekea mjini kutafuta ajira. Kwa hiyo wakulima wengi hujikuta katika hali ya ukapera kutokana na wanawake wa kuoa kuwa adimu. Wakati mwingine 40% ya wanaume hushindwa kufanikiwa kupata mke. BBC ilizungumza na wakazi wa kijiji kimoja kidogo chenye watu 1600 katika mkoa wa Anhui, mashariki mwa China.
Kijiji hiki kinafahamika kama Laoya. Wakazi wa hapa hukiita kijiji cha makapera. Xiong Jigen ana umri wa miaka 43.
Ni kijiji kilichojitenga na usafiri ni mgumu sana. Hatuwezi kwenda ng'ambo ya pili ya mto mvua inanyesha, kwani hamna daraja. Kuna uwezekano wa maporomoko ya udongo. Hamna barabara hapa. Siwezi kupata mke.
过河过不了。那个这个肯定啊，你出老出不了。
Wote uhama kutafuta kazi kwingine. Ni vipi basi nitampata wa kuoa? Baadhi walitembea hapa na watu waliojaribu kuwakutanisha wapenzi, lakini waliondoka kwa kuchukizwa na usafiri hapa.
他人家第一个就是你的路不行了，
Ujumbe huu unaeleza, nibariki nimpate mke hivi karibuni na watoto.
啊，走不了了呢，那他家里
Baadhi ya wanaume huamua kubaki hapa kuwa wanahitaji kuwatunza wazazi wao. Niliamua kubaki hapa kwa sababu ya mjomba. Ikiwa nitaondoka, hataweza kupata chakula.
怎么走？我是要在家里，就是走不了，就是要带我叔叔。
Nilikuwa nimeoa wakati mmoja, lakini ndoa haikufanikiwa. Alilalamika kwamba kijiji changu hakikumfaa, hasa barabara.
就是这样，之前有谈过。
Lakini baadhi ya wanawake huamua kubaki. Wang Kaifeng ni mmoja wao na ana binti wawili.
我肯定留在家乡了，肯定是自己家乡好。
Bila shaka niliamua kubaki, mji wa nyumbani ndio bora zaidi. Natumaini binti zangu wataweza kufanya kazi fulani watakapokuwa wakubwa.
好一点。我长大以后肯定想办法留在家里。
Natumai wataishi maisha mazuri. Wakuwa wakubwa, natumai wataamua kuishi hapa.
这么不公平怎么办呢？现在没办法，
Hata nikijihisi vibaya, nitafanya nini? Ni wajibu wangu kumtunza mjombangu, siwezi kumwacha.
Muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo, ambapo pamoja na mengine, mwanariadha Feyisa Lilesa wa Ethiopia anaelezea jinsi alivyopanga kuonyesha ishara hii ya kisiasa dhidi ya serikali wakati akimaliza mbio za marathon huko Rio. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Kweli kabisa, asante Zuhura. Na maafisa watatu waandamizi wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki nchini Kenya wamefikishwa mahakamani leo na inafuatia uchunguzi kuhusu matatizo mengi yaliyowakumba wanamichezo wa Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mjini Rio, kama vile mipango mibovu, kutoweka kwa vifaa vya michezo na madai yaliyosababisha maafisa wawili kurudishwa nyumbani. Mwenzetu Ferdinand Omondi alikuwepo mahakamani leo.
Kuanzishwa kwa kesi hii kunatarajiwa kuleta majibu kwa swali hili: ni nini kilichojiri Rio? Kumekuwa na malalamishi mengi kutoka kwa wanariadha, mojawapo wakisema kwamba kulikuwa na sare ambazo hazikutosha kwa matumizi yao, huku kukiwa na madai kwamba sare ambazo zilitolewa na mdhamini Nike, baadhi yao ziliweza kufichwa na maafisa ili ziweze kuuzwa hapa nchini Kenya. Na uchunguzi wa polisi uliweza kugundua katoni kadhaa za sare hizi zikiwa zimefichwa kwenye afisi za NOC hapa nchini Kenya baada ya mashindano. Wazo la pili au malalamishi ya pili ni kuhusu jinsi wanariadha hao waliweza kulindwa mahali zao. Kulikuwa na baadhi yao kama vile bingwa wa kurusha mikuki duniani Julius Yego, ambaye ni sura akose kusafiri baada ya tiketi yake ya ndege kukosekana. Kulikuwa na maafisa pamoja na wanariadha pia ambao hawangeweza kuingia kwenye kambi rasmi ya Olimpiki kule Rio baada ya vibali vyao kutopatikana, na madai ni kwamba kulikuwa na watu ambao hawakustahili kufika Rio kama wapenzi wa maafisa hao ambao walipewa vibali hivi. Licha ya haya yote, Kenya ilifanya vyema na kumaliza nambari 15 duniani na kuongoza miongoni mwa timu zilizowasilisha Afrika na medali 13, 6 zikiwa za dhahabu. Lakini hisia ni kwamba huenda wangefanya vyema zaidi ikiwa hali yao ingekuwa ni bora kuliko vile walivyoshuhudia.
Naam, Ferdinand Omondi hapo. Mwanariadha wa marathon kutoka Ethiopia Feyisa Lilesa anasema alikuwa amepanga tangu mwanzo kuonyesha ishara ya kisiasa wakati akimalizia mbio za marathon kwenye michezo ya Olimpiki mjini Rio. Lilesa alishinda medali ya fedha alipomaliza kwenye nafasi ya pili nyuma ya Mkenya Eliud Kipchoge mbio za marathon. Akielekea kumaliza, alionyesha ishara hii kuashiria anaungana na jamii ya Oromo huko Ethiopia ambao wanasema wamekuwa wakikandamizwa na serikali. Bado yuko mjini Rio ambako jopo la mawakili linashughulikia ombi lake la hifadhi ya ukimbizi nchini Marekani.
Gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Maaliif wanti ani yaade tokko ifatti addunyaa irratti bahee waan naa mul'ateef, waan namni hundi waan ani akka namni hundi akka addunyaa agarru godhe sanaaf addunyaan immoo na arguu isaatiif.
Nimefurahi sana kwa sababu hilo ndilo lilikuwa lengo langu. Nilitaka kuonyesha dunia yote kinachoendelea huko nyumbani Ethiopia. Naamini nimefikia lengo langu na sasa ninayo furaha.
Soka sasa, na zimebakia saa 48 kabla ya dirisha la sasa la usajili wa wachezaji barani Ulaya kufunga, na vilabu mbalimbali vya soka vimekuwa mbioni kusajili wachezaji wapya. Katika ligi kuu ya England, Southampton wametumia kiasi cha dola milioni 20 kumsajili kiungo wa klabu ya Ufaransa ya Lille na timu ya taifa ya Morocco Sofiane Boufal. Mabingwa watetezi Leicester City wanazungumza na mshambuliaji wa klabu ya Sporting Lisbon na timu ya taifa ya Algeria Islam Slimani. Newcastle nao wanataka kumchukua kwa mkopo kiungo Christian Atsu kutoka Chelsea. Mgana huyo alijiunga na Chelsea Septemba 2013 lakini bado hajacheza mechi hata moja. Naye nahodha wa timu ya taifa ya Ghana Asamoah Gyan anajipanga kujiunga na klabu ya Reading katika ligi ya daraja la pili England, na ni kwa mkopo akitokea klabu ya China ya Shanghai. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Ni tamasha la pili kwa ukubwa duniani, maarufu kwa miondoko yake ya Kikaribian, rangi rangi za kuvutia pamoja na mvuto wa aina yake. Tamasha hilo la Notting Hill Carnival limemalizika usiku huu na kuvutia maelfu ya watu. Mariam Omar anaarifu zaidi.
Ni pilkapilka na sauti za midundo ya tamasha kubwa zaidi la mitaani barani Ulaya. Na huu ni mfano halisi wa ukaribu wa jamii mbalimbali za London kuja pamoja katika tamasha linalojulikana kama Notting Hill Carnival. Kuna ulinzi wa hali ya juu. Takriban polisi 9,000 wamepiga doria katika siku mbili za kuserebuka. Kwa mara ya kwanza kabisa, polisi wa London wanatumia teknolojia ya kutambua sura kukabiliana na wahalifu wanaofahamika.
Ni katika kuwatambua watu wanaotafutwa na polisi au washukiwa ambao hawatakiwi kuwa katika tamasha hili. Ni kwa ajili ya usalama.
Kanivo hii ina lengo la kusherehekea utamaduni wa Caribbean. Ilianza kama sherehe ndogo tu miaka 52 iliyopita na sasa imefikia kuwa tamasha la pili kwa ukubwa duniani.
Tumekuja kufurahi, muziki mzuri pamoja na chakula na kila kitu.
Nafurahia kuona nguo nzuri.
Mimi napenda kupaka rangi.
Chakula kizuri sana. Muziki pia ni mzuri. Kuona utamaduni mbalimbali na mambo mengine ni jambo zuri.
Tamasha hilo limeendelea leo, ambayo ndio siku ya mapumziko. Watu inakisiwa takriban milioni 2 wamekuwa katika mitaa ya London wakisherehekea. Mariam Omar, BBC.
Kazi tu zimebana na mimi ningekuwepo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na ile taarifa ya China na wake kuwa adimu. Saidi Sans anasema mke mzuri awe mpole, mchangamfu kwa wageni wote, mcha Mungu, asina dharau, awe mvumilivu na mpenda watu. Marco Matias anasema mke mwema ni yule mwenye maadili, tabia nzuri, upendo na heshima kwa watu, sio ovyo ovyo tu. Na Ramadhani Mchomvu anasema uzuri wa mwanamke sio urembo, tabia ndio cha kwanza, ajue kupika, urembo ni we mwenyewe utakayemtunza apendeze. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.